Na changamoto huyu. Nura, Nura mke wangu. Nura,
Naam mume wangu.
hebu njoo mara moja.
Naja.
Haka ni kadaftari ya Sega anaja. Genge langu hapa sasa. Kila siku. Mama kaniuliza, mama kanifanyaje, mama kanituma, yaani unakuta kero tu.
Odi.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Mama kanituma.
Nakujua.
Jomba alikuja juzi, si ulimsikia hapo kipindi kaja. Bana changamoto kule yako kule anaumwa vibaya sana.
Oi, anaumwa nini?
Anaumwa alivyoniambia yule ni homa. Siku ya tatu au ya nne sasa toka jana ilivyokuja. Sasa kaja hapo ananiambia natakiwa nimpe hela aende hospitali. Nikamwambia nitaenda. Hata hivyo pia naona kuna simu yangu hapa ametumia message anapiga simu lakini sijapokea. Sasa nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua binadamu wao wanajua janja janja sana.
Kujua vizuri kabisa. Mama yako hapa na siku ya tatu kaja kuchukua nyanya chungu na bamia. Mpaka leo kaona itosha, kaona kutume wewe, si ndio? Tena uje kwa seleleko, si ndio? Sasa hamna sio hivyo nini wakati daftari unavyoliona hili? Daftari majina zaidi ya matano kila siku. Kila siku mimi nafanyaje? Biashara hii unavyoona hii, eh? Mzigo unaita huo.
Sana wanajidai. Sawa. Sasa nilikuwa nimekuita ili nikwambie kitu kimoja. Hichi kijiji mimi nakijua. Sababu mimi nimekuleta hapa na pia najua kijiji hichi matatizo yake najua sana. Sasa nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Swala lolote linalojitokeza hapa, yaani mtu kaja akaomba msaada, sijui naomba nishirikishe.
Tunagaramika jamani. Sione hivi vitu vinang'aa hapa.
Hamna mzee.
Hamna nini? Nataka tufilisike. Haya, kakuagiza nini nani umesema? Rudia tena. Chungu na nyanya.
Na nyanya.
Za shilingi ngapi nyanya chungu?
Na tuko na nyanya za 200.
Nyanya chungu na nyanya za 200.
Hodi. Wenyewe. Mbona pako kimya hivi? Kuna watu kwa humu ndani?
Ila umwambie kwamba mkulima OG amesema hivi, pesa yake isilale siku ya leo. Anataka pesa yake mapema apatiwe. Mzigo anataka akafungashe mwingine kutoka huko. Sawa? Chagua.
Sawa mume wangu.
Kwa sababu unakuta watu wanakuja hapa wengine unavyoona hivyo kidogo Mwenyezi Mungu katujalia kazi yako viduka akiviona vile basi roho zao wao zinafanyaje? Na wengine anaomba tu, yani si kwamba unaweza kukuta mtu akakwambia mama kafa au baba, lakini si kweli. Anasema tu ili apate, akienda huko wanajua maisha yao wenyewe. Sasa kuna mambo mengi sana kwa sio kila akija bwana laki bwana, wengine wanaongea wasifa kutokana na wasifa wangu, basi wanajua hata nikiwa sipo mwanamke lazima fungu litakuwepo ndani. Sasa swala hilo mimi sitaki nilione. Sawa mke wangu?
Ndio hizo. Ah, weka kwenye mfuko. Umwambie. Sawa? Nyanya za 200. Huko. Na umwambie kwamba mkulima anataka pesa yake. Sawa? Isilale siku ya leo. Sawa?
Sawa mzee. Nitakwenda kumwambia.
Bamia uchukue.
Nikamwambie mwenyewe.
Ukamwambie afanye haraka. Ah. Halo. Kidaftari mwaka huu kinajaa. Baada ya kuchukua mizigo unachukua madaftari.
Hamna baba, nimeshakuelewa. Sasa unajua ile bajeti.
Bajeti gani?
Bajeti yetu ya msosi.
Kumunya. Swala dogo hilo mke wangu. Sasa vitu hivyo sofa kuongea sana hivyo. Si unajua kuna draw pale ninapoweka hela pale.
Kafungue pale, chukue, utoe kuta, basi fanyia matumizi yako. Sawa?
Asante mume wangu. Kwa leo mchana unakula nini?
Ah, leo mchana.
Tunaenda kwenye bindo baadaye. Tayari tukamalizia upoa.
Poa. Wanangu vipi?
Wadogo kama kawaida.
Mwanangu. Yaani unamjua yule mzee yule nani sijui mkulima sijui anagenge yule.
Yule mzee yule.
Mwanangu yule mzee anachamba yani kinyama mwanangu.
Sasa nafikiri umeshanielewa, si ndio? Kwa pale utafungua draw pale, utachukua hela, fanyia matumizi, mimi naweza nikarudi wiki ijayo. Sawa mama watoto. Haya.
Yule mzee anayelima bustani yule.
Kwa sababu eti mwanangu akukopa sijui mara mbili sijui mara moja mwanangu yani anachamba.
Anaenda kukopa nani?
Ah, sijui mkubwa anaenda pale kukopa mwanangu. Sasa mimi leo tena kaniagiza mwanangu.
Sasa umesikia? Sisi hapa tuko kwenye mazungumzo ya bindo tupu. Kwanza jana tumekiuka huko, jana nimejua mzura mwanangu leo.
Acha kwanza.
Umeona? Ndio maana niko na kofia hii hapa. Hata cha kufanya mwanangu ni tuanze kuruka hapa bindo kwa sababu jana tumeruka tukamalizia upoo wanangu. Au mnasemaje?
Kwa mwanangu hamna shida, mimi nipo pamoja na nyinyi.
Au vipi wanangu?
Hamna kabisa tunaweza.
Uhakika wanangu.
Au sio wangu?
Tunakianzia hapo tunaenda kumalizia upoo. Tunakisikia huko. Haya.
Basi nikutakia siku njema mke wangu.
Ah.
Mimi naweza nikakaa siku mbili hivi au tatu narudi. Sawa?
Mume wangu, ufike salama.
Mm. Ah, asante mama. Nikutakie siku njema.
Sawa, angalia tu sio kanichiti bwana genge.
Kipo kipo. Labda wewe mimi na wasiwasi na wewe maana hapa nilipopita pita kiangalia nyuma huku.
Toka hapa na wewe.
Wangu.
Acha
आसान नहीं यहाँ आशिक हो जाना, पलकों पे कांटों को सजाना, आशिक को मिलती है।
DJ Chrissy 4G.
Wametoka mbali, wamefuata dundo kwa mtambo, wepiga misondo. Wametoka mbali, wamefuata dundo kwa mtambo, wepiga miso. Oh, nalia, oh, nalia, oh, nalia. Mwanangu, kama unalia usiogope, we kama unalia usiogope.
Jirani.
Jirani huyo.
Hakuona jirani yangu.
Ah. Shoga.
Msogea tena kimvulini kwanza.
Mbona kama
Ona siku nyingi.
kama nakuona.
Mambo lele lele.
Wala, koroboi huyo. Mbona yupo?
Hamna hata. Ametoka leo.
Sijaona siku nyingi.
Nipo sinajua tena baby.
Ndio unarudi kununua jamani, maisha yangu tuko singi.
Baby akitoka lazima tuwe ndani.
Wow. Ehe. Siku nyingi.
Mwenzangu, vipi utokapo kwa kwema? Sasa vipi jirani yangu utokapo kwema? Jirani. Vipi kwema?
Sio kwema.
Kuna nini?
Kwani hivyo hujasikia chochote?
Sijasikia kitu. Kuna nini kwani?
Hamna. Usijali jirani yako. Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Japo umenichanganya ila mimi naelekea gengeni.
Hapana, usijali. Si kwamba usijali shoga yangu, mimi na wewe.
Hamna.
Ingekuwa kuna jambo ningekwambia wala siwazi.
Hamna.
Chochote kweli? Ama ananidanganya?
Mkulima. Mkulima.
Eh.
Vipi wewe unalala kwenye biashara tukuibie au?
Mke wangu Dubai.
Ndio mimi hapa.
Karibu sana bwana. Vipi bwana?
Salama za kwako?
Leo tunaona umeadimika.
Maisha mazuri, nimefungiwa ndani.
Umefungiwa ndani? Anaona. Maana kidogo ingelangu kidogo palikuwa kidogo lizofu hali kwa sababu muda mwingi sijakuona. Unajua tena nikikuonaga wewe tena. Eh?
Naagizaga bana watoto mimi nitakuja kufundisha nitaenda wapi kama swala. Sasa hapo naomba nyanya chungu na nyanya. Hivyo tu.
Acha nikuwekee huko, kujazie debe huko. Unaona maana unajua unavyoona tena hapa eh?
Fanya hivyo.
Kujazie sasa. Na nyongeza nyongeza eh?
Usisahau
Hamna shida, nyongeza kama zote nimekuandikia huko.
Wewe na mimi tena. Ukaribia tu baadaye kwenye kula.
Hivi hapo
Na wewe.
Eh?
Umetoka.
Umetoka. Jamani, safiri. Huo una huo msimisi.
Simisi lazima ni misi.
Hongera bwana, karibu tena bwana.
Haya, msalimie mke wako.
Haya.
Haya, naenda.
Lakini unaweza kunaona aibu kudai kuambia kwamba hujanigia hela.
Nimesahau.
Ah.
Nimesahau, unaacha kunikumbusha tena, umezidi story. Haya, shika kata hela.
Eh. Naona kama nichukue kote.
Kitu. Hamna baya, karibu sana.
Ah, bwana. Sasa ndio. Bosi huyo. Ah, Uncle Dubai jamani huyo. Eh, haya mwaya, masalimie.
Sasa hapa nimeshajiandaa na hela zote nimechukua, nimemkomesha. Maana mwanaume huyu simuelewi. Ndugu zake tu dada yake kaja kulalamika hapa anaumwa, kashindwa kumsaidia. Vipi mimi anaweza kunisaidia? Halo. Hebu njooni leteni hiyo bajaji haraka, nataka kuchukua hivi vitu vyote hapa. Fanyeni haraka majirani kabla hawajashtuka. Eh, haraka. Hey, hapo hivi mtaa pili hivi kuna kona. Kwenye hiyo kona nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, afu ya tatu hivi. Kuna mti hivi nje ndo hapo hapo. Mnaweza mkawahi kidogo. Ulikumbuka kuchukua na watu wa kukusaidia kupakia? Fanya haraka sasa.